Karibu tena mtazamaji, na shukrani sana kwa kuchagua kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Viongozi kutoka kaunti ya West Pokot wametoa wito kwa serikali kuboresha miundo msingi ya shule zilizoko mashinani kama njia moja ya kuboresha kiwango cha elimu katika shule hizo. Aidha, viongozi hao wamesema kwamba shule nyingi za mashinani kaunti ya West Pokot zinashuhudia uhaba mkubwa wa walimu na sasa wanaitaka tume ya huduma za walimu nchini TSC kuwatuma walimu wa kutosha katika kaunti hiyo.
Waliathirika kwa sababu ya janga la korona, kama walipata kupachikwa mimba wakakatisha masomo yao na wamemaliza kuzaa. Ninaomba warudi kwa shule, warudi shule wakuje waendeleze masomo yao. Ni muhimu kukamilisha mradi ya masomo sababu hiyo ndio nafasi pekee ya kuhakikisha kwamba wazazi bora watatokezea ili pia wakuje hata watunze na wale watoto watasaliwa.
Hapa West Pokot hapo awali walikuwa wanafanya mambo ya kuwatahiri wasichana ama wa mambo ya tohara, lakini wakati huu kama viongozi tumeshikana mikono pamoja, tuachane na mila ambazo haziko mzuri katika kaunti. Moja yao ni watoto wasichana kuozwa mapema, ingine ni tohara kwa watoto wasichana. Na ninataka nipongeze wananchi wote wa West Pokot County kwa sababu wakati huu mambo ya tohara kwa wasichana imerudi chini, mambo ya kuwaoza wasichana mapema imerudi chini.
Wafanyabiashara katika sekta ya jua kali kaunti ya Isiolo wameshauriwa kujiunga na mashirika yaliyoko katika kaunti hiyo au wabuni mashirika mengine kama njia moja ya kujipatia fursa ya kunufaika na miradi ya kifedha kutoka kwa kaunti pamoja na serikali ya kitaifa. Wafanyabiashara wengi ambao wanalengwa ni pamoja na mafundi wa magari, wachuuzi, vinyozi pamoja na wasusi.
Tuliguzia viungo muhimu ambazo wanaweza saidika nazo. Kwanza tulisema kama county government ya Isiolo, kuna abattoir ambayo inatengenezwa, na hii abattoir iko under the county government, na hivyo hiyo abattoir itaweza kucreate a lot kazi mingi ambazo vijana wetu wataweza kusaidika. Hata hivyo itakuwa na ile inaitwa push and pull effect, ambapo watu wetu nini manyumba vitu kadhaa zitahitajikana, na kwa hivyo watu wa jua kali wanaweza take advantage ya hiyo mradi. Mradi ingine ni kama hii soko ambayo imejengwa. Hii soko ita benefit watu wengi, na hii soko watu wetu wa jua kali wanaweza faidika because watakuwa na njia ambao watapata soko ya kuuza hata outside Isiolo. Hii soko ita serve even pahali kama Marsabit, ita serve other areas, na kwa hivyo itakuwa ya maana sana.
Na shirika moja la kupigania haki na usawa wa elimu kwa wasichana linakusudia kufanya kampeni na hamasisho miongoni mwa jamii zilizo na mila na itikadi dhalimu dhidi ya ustawi wa wasichana. Shirika la Fawe Kenya liliandaa kongamano maalum la kwa kuyashirikisha mashirika ya kijamii kutoka kaunti za Nairobi na Turkana ili kutoa mafunzo kuhusu utafiti na takwimu kuhusu elimu kwa msichana. Afisa mkuu Teresa Otieno alisema kwamba lengo ni kufafanua na kubaini utafiti na takwimu kama chombo na jukwaa thabiti katika kuyafikia malengo ya elimu kama haki ya msingi kwa watoto wote hasa wasichana.
Where we have low access of education in terms of girls, because you see that when you compare girls to boys, boys are the ones that are mostly enrolled, retained in schools as compared to girls. And that's why today this workshop is geared towards the fact that we have to use the existing data that shows that education for girls in counties like maybe Turkana is low. So we're using, or we want to use that data for advocacy in girls' education.
Remember, when girls are educated, then it means women are educated, and when they are educated, they are empowered, they are able to take part in decision making in society.
We want to get to every girl as much as possible, and we want to be able to use data to be able to bring out more about the issues and barriers and solutions that can help the girl, the women and the youth, as it were, everyone. Because we know in Africa the youth are our promise, they are our problem, and they are our potential.
As an organization that is focusing on girls' education and women empowerment, we're also looking forward to ensuring that as much as these girls are able to access education, issues that are affecting them should be addressed so that they can be able to be retained in school and continue with their studies. But when we talk about continuation with studies, we realize that through the data that has already been gathered, when girls continue with their studies, especially primary to secondary, their numbers continue to lower.
Na baraza la makanisa nchini NCCK limeitaka serikali kuu kuangazia na kurekebisha hali ya maisha ya Wakenya. Akizungumza hapo jana huko Migori, mwenyekiti wa NCCK Canon Joshua Abulo wa kanisa la Anglikana amesisitiza kwamba ni sharti hali ya uchumi wa taifa itiliwe maanani. Abulo anasema kwamba wananchi wanaumia kiuchumi kutokana na kuongezeka kwa bei za bidhaa muhimu huku COVID-19 ikiathiri mapato. Aidha, ametoa onyo kwa viongozi wa dini kuwa makini makanisani ili makanisa yasitumike kama nyanja za siasa.
Rising cost of living. This County Coordinating Committee is deeply concerned about the continuing suffering the people due to constant rise of prices of basic commodities. This is happening at a time when the incomes of the people have been depleted by the COVID-19 pandemic. We plead with the government to reverse the recent increase of taxes and price of fuel to give the citizens a chance to weather through this difficult period.
Na wakulima wa viazi wanapotarajiwa kufurika sokoni kuanzia mwezi ujao baada ya mavuno ya viazi, wakulima katika kaunti ya Nyandarua wanateta kuingia sokoni na viazi ambavyo havijakomaa ili kuzuia hasara. Akizungumza katika kaunti ndogo ya Ndaragwa, naibu mkurugenzi wa kilimo kaunti ya Nyandarua Hana Njenga amesema hii ni changamoto kuu ambayo inawakumba wakulima msimu huu. Wakati huo huo, mawakala wamelaumiwa kwa kuingilia biashara hiyo.
They should not harvest such a premature crop, and they are also liable because it's against the regulation. They should also harvest the mature crops. So we expect even when we get them in the farms, they're also supposed to be also taken to court. And even the buyer, he has also contravened the law because he should also not carry poor quality crop.
Wakati tunavuna hii viazi, broker ndio wanakuja. Broker wakikuja wanakuambia tunanunua viazi ngiri moja, na hiyo ngiri moja umeweka fertilizer, umeweka watu wa kulima, kila kitu. Ukiangalia hivi ni hasara.
Wangeanzia kama ni 900 kusonga huko mbele. Serikali iingilie hapo, tutengenezee kabei, kwa sababu hawa mabroka hata tukikosa kuwatumia wanapitia hapo kwa kuweka bei ya chini sana.
Logically, the weight defines the price. So now it will be between the farmer and the trader to determine the price. But I don't think that that will be a problem because the market dynamics are normally definitive of the environment, the existing environment.
Baada ya ripoti kuonyesha baadhi ya serikali za kaunti zimekusanya ushuru vyema hadi kupitisha malengo yao kama vile Taita Taveta, wanachama wa shirika la kibiashara kaunti ya Taita Taveta wamejitokeza na kuzungumzia swala la kuwepo kwa deni haswa katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Voi.
Leo ikiwa ndio siku ya mwisho ya wanakandarasi wote kote nchini kupeleka stakabadhi zao kuonyesha madeni wanayodai katika shughuli ambazo ama kwa kazi ambazo waliofanya katika serikali za kaunti. Leo katika kaunti ya Taita Taveta nitakuwa nazungumza na kikundi cha Chambers of Commerce, pengine waweze kutuelezea. Karibu katika KTN News, na pengine tuelezee unazungumziaje kuhusiana na swala zima hili la nyinyi kama wafanyi biashara kuendelea kudai serikali za kaunti.
Asante sana. Mimi naitwa Andrew Mwata Mwamburi, mwenyekiti wa Chamber of Commerce Taita Taveta Chapter. Na ni kwamba swala hili lizima limekuwa likitukanganya kidogo. Ni kwamba kwa miaka ya mbeleni, kuanzia nikisema kuanzia serikali hii ambayo ipo mamlakani ingie, kumekuwa na utata katika ulipaji wa madeni hasa kwa contractors na wale ambao wametoa huduma kwa kaunti yetu. Na nikumbuka vizuri ni kwamba mwaka wa 2019 na 20 pending bills ama madeni yale tulikuwa tunadai county sisi kama contractors na wapeana huduma kwa county ilikuwa ni kama 600,152 hivi. Na kufikia mwisho wa mwaka huo, kufikia mwisho wa mwaka wa kifedha huo walilipa takriban milioni 400 na kama 53 hivi. Kwa hivyo ukipiga hesabu ya haraka hiyo inakuwa ni kama baki inakuwa ni kama 216,000 milioni 216 hivi. Katika mwaka uliofuata, mwaka wa 2020 na 21, wakatenga kulipia madeni hayo, wakatenga milioni 150, lakini kwa kiasi hicho waliweza tu kulipa milioni 90. Kwa hivyo pia ukifanya mahesabu ya haraka utapata kwamba ile baki ni kama milioni 60 hivi. Na tukiangalia katika mwaka huu wa 22, 21, 22, kile kiwango ambacho kimetengwa ni 320 milioni. Kiwango hicho kinajumuisha lile deni ambalo lilikuwepo, na nafikiri ukiangalia maanake huduma zimekuwa zikiendelea, utapata kwamba pengine ile figa ama ile hesabu ambayo ilikuwa wakati ule imeongezeka. Alafu katika hicho kiwango pia tunajua kuna pesa ambayo inadaiwa na National Housing Corporation. Kwa hivyo kiwango hicho kimejumuishwa hapo.
So inaonyesha kuwa zile documents zina vary. Lakini sasa ile sarcasm tunaweza sema ni kuwa wao wenyewe katika zile documents zao wameorodhesha zile changamoto ambazo zina wakumba ili kuhakikisha madeni yamelipika. Na changamoto ya kwanza walisema na ile zinaitwa economic outlook, labda yale makadirio ambayo wanaona mbeleni yatakuja kuwasumbua ni kuwa hatutaweza kuwafikia lile kusanyiko letu la ushuru wetu, unaona. Na tukiangalia hivyo, kwa hiyo miaka iliyopita miwili tumeweza kupitisha hata ile target yetu ya kukusanya ushuru. So tunaanza kuuliza labda maswali, na ni maswali pia tumeuliza katika zile documents zetu ambazo tunaenda tukisubmit. Ni kivipi wanasema hii on source revenue ni changamoto kufikia, na tumeorodheshwa angalau katika zile kaunti bora zaidi za kuweza kufikia ile target. Lakini changamoto ambayo pia tumesema na changamoto ambayo watakuwa wanaikumba wao kama county ni ile cash flow. Cash flow kutoka national government kuja county. So itakuwa labda hiyo pia ni changamoto sana ili wao kuhakikisha kuwa madeni yamelipika. Lakini changamoto ambayo county ambayo ni pendekezo tumependekeza ni tuna Hatujahakikisha tunakiuka zile procurement laws. Hatuhakikishi, hatujizatiti kuhakikisha kuwa tumeweza kufata zile procurement laws. Na
Pengine kwa sababu ya muda niulize swali la mwisho. Je, unahisi serikali ya kaunti haitendi haki kwa kutowalipa wafanyi biashara madeni yao licha ya kwamba wameweza kukusanya ushuru hadi kupitisha kiwango ambacho walikuwa wameweka, na vile vile pia kuna yale mapendekezo ya Commissioner of Revenue Allocation inaonyesha kwamba tunao uwezo wa kuchukua hadi milioni 800 kwa mwaka? Unazungumziaje kwamba je, serikali ya kaunti haitendi wema kwa wafanyikazi, kwa wafanyi biashara kwa kutowalipa madeni yao hadi kufikia sasa?
Itakuwa ni kweli haitendi wema kwa sababu hakuna kitu kigumu kama kudai, na labda itakuwa umechukua loan, na tunavyoelewa Hezron, kuna barua ilikuwa inaenda kwa mitandao. Kuna contractor aliweza kuandika barua kwa president akilia kwa sababu ya kaunti ya Taita Taveta haijamlipa mamilioni yake ya pesa kwa kazi aliyoifanya. So kweli hawa wanabiashara wanaumia, na wao wakiumia pia sisi service zetu inakuwa ngumu kuzipata. Manake kama mtu alikuwa ana supply for services, ata supply vipi services? Inabidi kuna time unasikia sijui chakula hakijapatikana hospitali, manake supplier hajaweza kusupply chakula, unaona. So wale supplier wakiumia, pia sisi wananchi tunaumia kwa sababu kuna services zingine tunashindwa kuzipata kwa sababu yule supplier hajaweza kulipwa.
Na mahujaji wa Tanzania walioweka nia ya kufanya ibada ya hija mwaka huu wapo katika hatua ya kusubiri iwapo Tanzania itaridhia chanjo ya korona ili kutimiza ibada hiyo. Kwa sasa kigezo cha kukidhi sifa ya hija ni kudungwa dozi mbili za chanjo ya korona ambayo inatambulika na Wizara ya Afya ya nchi ya Saudi Arabia. Serikali ya Zanzibar, sehemu ya taifa hilo, imeridhia chanjo hiyo huku sitofahamu ikibaki kwa Tanzania bara. Rajab Hassan anaarifu zaidi akiwa mjini Dar es Salaam, Tanzania.
Mashaka Saidi tayari ameweka nia kuwa miongoni mwa mahujaji watakaoruhusiwa kufanya ibada ya hija mjini Maka, Saudi Arabia wiki chache zijazo. Lakini sharti la kupigwa chanjo mbili kabla ya hija ni swala linalompa wasiwasi.
Kama taifa haijaidhinisha kupata chanjo, maana yake ushakuwa mtihani, maana ibada yenyewe ya hija haitaweza kufanyika. Kwa hivyo ni juu ya serikali kufanya hima haraka iwezekanavyo ipatikane ruhusa ya kuchanjwa sisi ambao tunatarajia kwenda kufanya ibada ya hija, kwani hilo ni sharti miongoni mwa masharti makubwa ya kwenda kufanya ibada ya hija.
Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imeweka wazi kuungana na ulimwengu katika vita dhidi ya korona, ingawa swala la chanjo linaonekana kupitia mchakato mrefu.
Hata hivyo, hii haina maana kwamba tutapokea kila kitu tunacholetewa au kuambiwa. La hasha, ni lazima na sisi tujiridhishe. Kwa hiyo hata swala la chanjo nalo tutajiridhisha kabla ya kuamua kutumia au kuacha kutumia.
Lakini visiwani Zanzibar, sehemu ya muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tayari Rais Hussein Mwinyi ameridhia chanjo, ingawa itakuwa ya hiari.
Hakuna mtu atakayelazimishwa kwenda kuchanja kama hataki. Lakini tusikubali kufikishwa sehemu tukaambiwa kwamba watu wakichanja wanakufa. Dunia yote inachanja. Leo tumesema hivi kwamba mamlaka ya Saudi Arabia ishasema mahujaji hawatopokelewa kama huna chanjo. Mimi kama kiongozi wa hii nchi nifanyeje? Niseme basi msende?
Wachambuzi wa mambo wanahitaji hatua ya Rais Mwinyi kuwa ya matumaini na inayotakiwa kuchukuliwa pia na Tanzania bara, hasa kwa mahujaji wanaohitaji chanjo ili kutekeleza ibada muhimu ya hija.
Serikali kwa kupitia kwenye ripoti ile ya kamati, basi watakuja na ufafanuzi ya kwamba nao kama serikali wameamua vipi ya kwamba aidha kama Watanzania watachanjwa na ni makundi gani na yatapewa kipaumbele katika namna gani, kwa sababu sote lazima tukubaliane ya kwamba sisi kama taifa lazima pia tufuate masharti ama kanuni ambazo nchi zingine zinaweka, kwa sababu tunaishi kwa kutegemeana.
Ijapokuwa Tanzania bara imeonyesha nia ya kutumia chanjo, lakini haifahamiki iwapo mzee Mashaka ataipata chanjo kwa wakati ili kutimiza ibada ya hija iliyo mbele yake. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, ila na kuomba niondoke. Naona wanazilizala viwanjani. Hassan Jumaa anajitayarisha kwa ajili ya makala ya Zilizala Viwanjani, kisha mwendo wa saa 12 utakuwa naye Zubeda Koome kwenye makala ya Jukwaa la KTN. Tarejea mwendo wa saa 1 na taarifa za KTN leo. Endelea kutazama runinga ya KTN News. Jina langu ni Mary Atwoli.